Wanafunzi wa udaktari katika Chuo Kikuu cha Nairobi, bewa la hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, wameandamana kulalamikia kucheleweshwa kwa matokeo ya mtihani wao. Wanafunzi hao wanasema matokeo hayo yalitarajiwa kutolewa mwezi Julai na yamechelewa sasa kwa zaidi ya mwezi mmoja, huku chuo hicho kikitarajiwa kufunguliwa tarehe mosi mwezi ujao wa Septemba. Hali hii inawaacha wanafunzi hao bila kufahamu iwapo wamefaulu kusonga mbele kwenye mwaka mwingine wa masomo ya udaktari au la. Wanalaumu uongozi wa bewa hilo kwa kuwatelekeza, wakiapa kuvuruga shughuli chuoni humo hadi matakwa yao yaangaziwe.
For medics, for you to progress to the next academic year, you need your results from the previous academic year. We have not yet got our results. Our comrades are anxious, they are frustrated, and we believe as the student leaders and the student representative that this is cruel, unjust, and oppressive.
And the delay of results, one, affects the students who are actually on scholarship, bursaries and sponsorship, because for you to get that scholarship from your well-wisher, you have to give a transcript of the results so that that well-wisher or the guardian or whoever is sponsoring you to at least bring those funds so that you can continue learning. Secondly, you cannot apply for a room in the University of Nairobi if you've not been progressed in the student portal. There's a timeline and there's a policy that at least once results are released, you need at least 3 to 4 weeks to prepare for that supplementary and special exam, after which, again, the results are supposed to be released so that you know if you, again, you've passed those supplementaries to progress to the next level or join the class behind you. And remember, you cannot join a class behind you if 6 weeks of study has already elapsed. That means we are affecting the quality of academia of our students.
Wafanyi biashara katika